Karibu katika maombi special ya kumwombea mama mjamzito ambaye mtoto amechelewa kugeuka tumboni. Maombi special kwa mama mjamzito ambaye mtoto amechelewa kugeuka tumboni. Hii changamoto Roho Mtakatifu amenipa msukumo sana sana niweze kuombea wanawake juu ya shida hii, maana shetani amekuwa akitumia njia hii kuwapa hofu wanawake wengi na kuingiza roho za operation, lakini pia hata hatari ya kifo kwa mtoto. Mungu amenipa mafunuo maalum ni kuombea mwanamke mjamzito ambaye mtoto wako amechelewa kugeuka tumboni. Kikawaida mwanamke anapofika wakati wa miezi ya mwishoni ya kujifungua, mtoto anatakiwa naye ageuke ili awe tayari kwa ajili ya kutoka, lakini kuna baadhi ya watoto unakuta bado amebaki katika mfumo ule ule. Maombi yanaweza kumgeuza. Oh. Ninamwamini Mungu, ninamwamini Mungu, namwamini Mungu sana. Huko mwanamke tena kupokea muujiza. Jambo la msingi ni kuamini tu, weka imani kwa Mungu. Mungu ndo aliyekupa mtoto huyo, ndo aliyemweka kwenye tumbo hilo. Anajua anakula vipi, anashinda vipi, anaishi vipi, yeye ndio atakaenda kumgeuza katika jina la Yesu Kristo. Pengine umetoka kufanyiwa ultrasound na umeambiwa mtoto bado hajageuka, umesikitika, usiogope. Baada ya maombi haya nitakapokuombea, utaona mtoto ataenda kugeuka kabisa. Na akigeuka, ukienda kufanyiwa tena kipimo cha kumtizama mtoto, basi utapewa majibu kwamba mtoto sasa yuko tayari kwa ajili ya kuzaliwa, na roho za operation hazitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Utajifungua kwa njia ya kawaida kabisa na Mungu atakusaidia, utamtukuza Mungu. Usiogope wala usiingize wasiwasi ndani. Amini kwamba Mungu amekukutanisha na maombi haya kwa sababu anakusudi na wewe. Ni watu wengi ambao wanapitia kwenye changamoto hii, wanakosa msaada wa kiroho, wa kimaombi, wengine wanapata hatari ya mauti kabisa, lakini wewe Mungu ataenda kukusaidia na mtoto wako atazaliwa salama katika jina la Yesu. Jambo la muhimu, ninaomba unisaidie kumgusa mtoto wako. Mguse tu, gusa tumbo lako. Baba, ninajiunganisha na mtu huyu katika maombi. Mungu, hujawahi niaibisha na hujawahi kushindwa. Baba, namsemesha kiumbe huyu ambaye umemweka ndani ya tumbo la mama huyu. Ninaomba Bwana, mtoto ageuke sasa. Mtoto ageuke, mtoto ageuke, mtoto geuka. Kaa kwenye njia inayotakiwa, kaa kwenye mfumo unaotakiwa. Mtoto geuka, na kusemesha kwenye tumbo hili, na kusemesha kwenye tumbo hili, na kugeuza, na kugeuza, na kugeuza. Kaa sawa, kaa sawa mtoto, kaa sawa, kaa sawa. Wewe ni malaika wa Bwana, unasikia. Na Biblia inasema kwamba roho za kinabii huwatii manabii. Nami nakuombea mtoto, unajua unanisikia, unanisikia kwa sababu ni roho kamili na malaika yuko pamoja nawe. Mtoto geuka, mtoto geuka, mtoto geuka, mtoto geuka, mtoto geuka, geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa. Yes, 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 geuka, geuka, kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa kwa jina la Yesu. Kaa sawa kwa jina la Yesu. Kaa sawa kwa jina la Yesu. Naenda kila kinyume na kila uzito, kila roho ya shetani ambayo inakupa uzito, kila roho ya shetani ambayo inakuzuia, ikuachie kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia mtoto ageuke. Toka, achia mtoto ageuke. Kila kizuizi, toka, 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 moto kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho ya giza inayozuia mtoto asigeuke. Mtoto geuka, I command. Mtoto geuka, ninaamuru. Mtoto geuka, geuka, kaa sawa. Mtoto tumboni geuka, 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 geuka. Kila breach naiondoa, naipiga. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia mtoto ageuke. Kila roho ya giza, roho ya kurithi, toka. Roho ya uzito kwa mtoto, toka. Uzito kuachie mtoto, ukuachie. Kila roho ya uvivu uliowekewa tumboni, naipiga, ikuachie, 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 ikuachie. Kila kizuizi kikuachie. Ninakuombea, geuka, geuka, kaa sawa kwa jina la Yesu. Geuka, kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa. Nakuombea mtoto, geuka kwa jina la Yesu, geuka kwa jina la Yesu, geuka, cheza, geuka, cheza kwa jina la Yesu, geuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtoto geuka, kaa sawa. Yes, yes, yes. Naona nguvu ya Bwana inapita. Hiyo inaingia ndani yako, hiyo inakusemesha, hiyo inakugeuza, hiyo inakugeuza, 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 inakugeuza. Pokea nguvu mtoto, pokea nguvu, pokea nguvu, kiumbe cha Mungu, pokea nguvu, pokea nguvu. Geuka, kaa sawa, kaa sawa, Sawa, na kuombea ulinzi ukazaliwe vizuri katika jina la Yesu Kristo. Utakapokuja duniani ukawe baraka, usiwe laana katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu akutetee katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Hongera sana mama, utaenda kuona badiliko. Unaweza ukarudia tena maombi haya pale ambapo unahisi kwamba unahitaji msaada wa maombi zaidi, yarudie tena. Lakini pia unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya mtoto wako. Unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya mtoto aliye tumboni, sadaka kumkabidhi mikononi mwa Bwana, lakini pia sadaka ya kumshukuru Mungu kama Mungu tayari ameshakusaidia mtoto amegeuka na amekaa vizuri. Mwamini Mungu, ondoa hofu na mashaka, weka tumaini kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kama uko YouTube basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma zangu za kiroho. Lakini pia yako maombi mengine kwako mama mjamzito kupitia akaunti yangu hii hii ambayo kama umechelewa kujifungua basi maombi yako hapo. Lakini pia kama mtoto unataka umkabidhi mkononi mwa Bwana hata siku ya kujifungua, siku ambayo unaenda kujifungua, na hata kama uko mwingine umeandikiwa operation, basi siku operation pia nimekuwekea maombi hayo. Kama hujayaona basi nitafute kwa WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye screen yako. Mungu akubariki, uwe na wakati.